Mtazamaji wa runinga ya Pendo TV popote ulipo, ni matumaini yangu ubuheri wa afya na karibu ndani ya Shajara ya Pendo TV. Nikupe dakika 30 za habari, uchambuzi na maelezo. Msomaji akiwa Mercy Asami. Na habari inayotufungulia ni kwamba mwimbaji wa nyimbo za Injili Reuben Kagame amemtaka kinara wa chama cha Azimio Raila Amolo Odinga kudumisha umoja wa taifa, kwani wakizidi kueneza kampeni kwa zao kwa wananchi wa chini ndio watakaoumia, huku akimwomba Rais William Ruto pamoja na serikali yake kuipa kipaumbele pesa za wananchi kutoka nje ili Wakenya wapate usaidizi.
Namuomba retired Prime Minister Raila Odinga kwa upole tu, nikiomba kwamba tudumishe, Bwana Raila, umoja wa taifa. Mambo ya secession ni mambo ya kibinafsi. Nasikia fununu mnataka secession kama Azimio. Mtatuletea mgogoro, wananchi ndio wataumia, watakufa, na nyinyi mkiongea kwa media. Nasema tulinde uhuru wetu, tuachane na mambo ya secession, tujenge taifa moja na tupigane na mambo kama vile ya ukabila ambayo tunaona mpaka kwa serikali. Nasema Bwana Ruto na serikali yako, prioritize pesa zetu kutoka nje zirudi. Investment ambazo zimefichwa nje, hizo zinaweza kutulipia madeni na kutupunguzia mzigo. Nasema kwamba ushuru wetu badala ya kupandisha juu, tushukishe chini, ndio kila mtu aweze kupata uwezo wa kulipa ushuru. Ujumbe wangu hivi leo, naomba kwamba tuwe na roho ya upole na roho ya kuwakumbuka wale ambao walipigania uhuru wetu.
Na tukisonga mbele ni kwamba naibu wa rais Rigathi Gachagua akihutubia wananchi siku ya Madaraka kaunti ya Embu amewasihi wananchi kumruhusu Rais William Ruto kufanya kazi yake ili kusuluhisha majanga yanayowakumba Wakenya kwa sasa.
Your Excellency, your presence here is a reminder of that struggle. Destiny has placed you in a unique position to lead the final and the third liberation of this great country, the economic liberation of our people. Your Excellency, we want to encourage you. The measures that you have come up with to get back the economy of this country on track through prudent and pragmatic interventions is what will bring about the third liberation. Your Excellency, we want to encourage you that millions of Kenyans desirous of economic prosperity are fully behind you. We want to encourage you that many Kenyans, though quiet, have confidence that the measures you have come up with will improve the welfare of the Kenyan people. We want to urge all Kenyans to allow our president an opportunity to steer this country back to economic prosperity. Your Excellency, we want to urge our leaders to continue being steadfast as they support all the legislative measures that your government has proposed in the National Assembly to allow this country to get away from public debt and fund our own development and recurrent expenditure. For that, Your Excellency, we want to assure you that the majority of Kenyans are behind you.